Alright, habari yako mdau wa session zetu hizi pendwa za hizi naziita ni story au maswali na majibu. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na kukaribisha hapa. Hapa ni tunazungumza tu changamoto tunazozikuta kwenye jamii, yani kuna watu wanapitia vitu na kuna peji mbalimbali ambapo watu wanakuwaga wanaomba ushauri. Kwa hiyo na mimi napitaga huko nione changamoto ni zipi. Sasa hapa nimepita kwenye ukurasa wa rafiki yangu mmoja anaitwa Mariam Mbano. Ana ukurasa wake wa Facebook, anafanya mambo mazuri kweli huyu dada. Kwa hiyo sasa nikakuta mtu mmoja ameandika, alimwandikia yani Mariam kwamba nimempigia aliyezaa na mume wangu, amenijibu anajua kama mume wa mtu, nimeshindwa kujisamehe. Dada anasema ana changamoto, amevumilia lakini ameshindwa kabisa. Anajitahidi kusamehe, moyo unakataa na hajui afanye nini na amechoka. Anasema mimi ni mama na watoto wanne, mkubwa yuko chuo na mdogo miezi 10. Lakini mume wangu amezaa nje, mtoto alizaliwa mwezi mmoja na huyu wa kwangu. Tumepishana siku tu. Sikuwa najua chochote pia. Kumbe alipeleka ndugu zake kusalimia mtoto ili mtoto ajulikane huko kwao. Tuna maisha ya standard ya kawaida ila ya kujitosheleza, na mshukuru Mungu kwa hilo. Sasa waliopelekwa walionywa kuniambia, aliwaambia nitamwambia mke wangu mwenyewe. Wameshindwa kutunza siri, huwezi kuamini. Wow. Dada, niliambiwa tena barabarani. Kumuuliza mume hakukataa, aliomba msamaha tena kwa magoti na kujutia juu. Kabla sijakubali msamaha nikamuuliza, una mpango gani na huyo mwanamke? Akasema hakuna zaidi ya kutunza mtoto. Nikamuuliza anaishi wapi? Akasema anaishi na dada yake. Nikafanya juu chini, nikapata namba za huyo mwanamke jana, nikampigia. Akasema ni kweli nimezaa naye na najua ana familia na watoto wawili. Akasema alimuomba amzalie kwa sababu wewe hutaki kuzaa tena na yeye anataka kuongeza watoto. Aishi kwa dada yake anaye amempangishia na usafiri amemnunulia. Kasema yeye ni familia yeye ni familia yake, anaihudumia kwa kila kitu na anapata muda unaomtosha, hivyo yeye ameridhika naye. Bado anaendelea na mahusiano, lakini kila siku wanaonana na kutumia muda kama familia. Picha niliyoona ni mwanaume akitoka kazini, anapitia hapo, anawachukua, anawatoa out, then anarudi nyumbani. Natamani sijui nifanye nini. Ni wiki ya pili hii toka nijue hili. Moyo unaniuma sana, nimelia, nimechoka sana, hata sielewi nifanye nini. Kiufupi nimechanganyikiwa. Kabla ya hili tulikuwa tuna amani sana, furaha, upendo. Naomba mnisaidie mawazo. Yeye anasema aliwapeleka ndugu tu ili wajue kuna sehemu anamtoa. Da, nimeshindwa kuachilia hili. Dada, naomba msamaha sana, lakini nimeshindwa. Zile picha nimeziona na sauti ya yule mwanamke inazungumza kichwani kwangu masaa yote. Nahitaji msaada kabla sijachanganyikiwa zaidi. Hichi ni kisa cha huyu mwanadada ambaye alikuta mchepuko kwenye simu ya mume wake, akanyanyua simu akampigia mchepuko, nao ukasema ndiyo, mimi najua huyu mtu ana familia na ana watoto hao. Haya, wewe kama mdau wa Fix You umeshaelimishwa sana kwenye hichi kipindi, umeshasikia mengi, unamshauri je huyu dada? Unamwambia afanyeje ili apate amani ya moyo? Session ya 1 ni session ya maswali na majibu na yanayoendelea kwenye jamii.
Kwa hiyo tuone namna ya kumsaidia kwenye comment section. Ili hata wengine wanaopitia hali kama hizo wakija kusoma nao watapata jambo. Mimi I believe kwenye hii platform kuna watu wana busara na hekima za hali ya juu sana. Kwa hiyo naamini hamtaniangusha kwenye comment section. Mimi naitwa Irene Kamugisha, niandikie changamoto yako Instagram irene kamugisha underscore, njoo DM, hata Facebook Irene Kamugisha, TikTok Irene Kamugisha, popote pale wewe niandikie, halafu njoo hapa utaona mawazo ya wadau. Katika hili mimi kwa kweli sina la kusema. Mimi nasubiri mawazo yenu wadau, tuone tunamsaidia.